Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha siasa za ulimwengu. Naitwa Damu Hussein Chawia. Taarifa tuliyokuwa nayo wakati huu ni Moscow inaunga mkono kurejelea mazungumzo ya pande nyingi kutafuta suluhu la mzozo wa Israel na Palestine ambao utahusisha mazungumzo katika nchi za Mashariki ya Kati na jumuiya za nchi za Kiarabu. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kwa undani juu ya hili. Urusi sasa imeonelea kutatuliwa kwa mzozo wa Israel na Palestine, mzozo wa karne nyingi zilizopita, kwa kushirikisha pande zote mbili, lakini pia kuzishirikisha jumuiya ya nchi za Kiarabu, lakini pia nchi zote za Mashariki ya Kati. Hayo yamesemwa na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, ambapo alizungumza katika mkutano na waandishi wa habari baada ya mazungumzo na mwenzake wa Uturuki Mevlut Cavusoglu siku ya Ijumaa. Kwa muda mrefu tumekuwa tukitetea kuanzisha tena mchakato wa pande nyingi wa makazi ya Israel na Palestine, kwani kuna mpatanishi wa pamoja anayetambulika duniani kote ambayo ni Quartet inayojumuisha Urusi, Marekani, Umoja wa Ulaya na Umoja wa Mataifa, alisema. Ni katika mfumo huu huu kwa ushirikishwaji wa lazima wa jumuiya ya nchi za Kiarabu ambapo tunaweza kwa vitendo na kwa matumaini ya aina fulani ya matokeo kutafuta makubaliano ambayo yanapaswa kuzingatia kanuni za suluhisho la serikali mbili zimeundwa katika hati. Lavrov alidokeza kuwa Quartet haijaitishwa kwa muda mrefu, mikutano yake inazuiwa na Marekani. Cha kusikitisha ni kwamba katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ambaye anatakiwa kuanzisha mikutano ya aina hiyo amefifia kwenye mtikisiko, kwani inaonekana hataki kuwaudhi wenzake wa Marekani, kwa vile Marekani imetangaza waziwazi mwendo wake wa kushughulikia hili peke yake kwa kuwapata Wapalestina na Waisraeli ili kuwapatanisha, waziri huyo alisema. Kwa mujibu wa Lavrov, masharti yaliyopendekezwa na Washington hayazingatii kanuni zilizowekwa katika maazimio ya Marekani. Siku ya Jumanne, shirika la habari la Palestina Wafa liliripoti kwamba maafisa wa sheria wa Israel walivamia msikiti wa Al-Aqsa huko Yerusalem Mashariki, wakifyatua maguruneti, kunyunyiza mabomu ya machozi na kutumia risasi za mpira na maguruneti na marungu. Kulingana na kituo cha televisheni cha Lebanon cha Al Mayadeen, zaidi ya watu 400 walizuiliwa. Wakati huo huo, polisi wa Israel walisema Jumatano kwamba makumi ya vijana waliojifunika nyuso zao walijizuia ndani ya eneo la msikiti wakiimba nyimbo na wito wa ghasia. Ikabidi maafisa wa polisi waingie katika eneo lake. Beijing na Moscow zilichukua misimamo sawa kuhusu ghasia zilizozidi kuongezeka Mashariki ya Kati, na China na Urusi zilielezea namna ambavyo mzozo huo unaweza ukatatuliwa. Mzozo wa muda mrefu kati ya Israel na Palestina uko katikati ya hali mbaya zaidi kati ya pande hizo mbili katika miaka hivi karibuni, huku uwezekano kwamba hali itazorota na kuwa vita kamili kama Umoja wa Mataifa ulivyoonya. Israel imekuwa ikiendesha mashambulizi katika ukanda wa Gaza kwa kuzidisha operesheni za anga, huku Hamas ikiripotiwa kurusha makombora 3,000 katika ardhi ya Israel. Vitendo vya pande zote mbili vimeongezeka na idadi ya vifo ikizidi kuongezeka na kuvunjika kunaonyesha hali ya usawa ya majibu ya Israel. Mizizi ya kuongezeka kwa ghasia hizo ni kutokana na makombora makali katika ukanda wa Gaza, lakini pia yanaongezeka kutokana na kuhusishwa kwa Tel Aviv kuwa sehemu ya Israel, ambapo pia polisi wake wanafanya ukatili wa kupindukia walipokuwa wakiwakabili waandamanaji wa Kipalestini. Hali hiyo inachochewa zaidi na changamoto za kisiasa za ndani zinazoikabili taasisi tawala za majimbo yote mawili. Nchini Israel, Benjamin Netanyahu ameshindwa tena kuunganisha serikali ya mseto, na huku kiongozi wa Palestina Mahmoud Abbas akiamua kuendelea kuhakikisha kwamba amani inarejea, lakini bado Israel imekuwa ikifanya mashambulizi ya mara kwa mara. Matarajio ya azimio kati ya pande hizo mbili yanaonekana kuwa madogo, wakati Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa mataifa yote mawili kudhoofisha hali hiyo mara moja. Nchi nyingi zinaunga mkono upande wowote. Katika siku za hivi karibuni, wanawake wawili wa Israeli wameuawa na wengine kujeruhiwa vibaya katika shambulio la risasi katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Jeshi la Israeli na madaktari wamesema wanawake hao walikuwa kwenye gari lililoanguka baada ya kupigwa risasi karibu na makazi ya Hamra katika bonde la Jordan. Huduma ya ambulensi ya Magen David Adom ilisema wanawake wawili wenye umri wa miaka 20 walitangazwa kuwa wamekufa katika eneo la tukio. Watu watatu ambaye ana umri wa miaka 45 yupo katika hali mbaya. Jeshi limesema kuwa wanajeshi wake wameanza harakati za kuwasaka magaidi, lakini awali tukio hilo liliripotiwa kuwa ni mgongano kati ya gari la Israel na gari la Palestine, lakini wanajeshi walipofika walipata matundu kadhaa ya risasi kwenye gari la Israel, jeshi limesema. Mwanamke aliyejeruhiwa alipelekwa hospitali kwa helikopta kwa ajili ya kupewa matibabu. Kumekuwa na kukithiri kwa ghasia kati ya Israel na Palestine tangu kuanza kwa mwaka huu wa 2023. Hata hivyo, jeshi la Israel linasema kuwa limeshambulia maeneo yenye uhusiano na kundi la wapiganaji wa Palestine Hamas ndani ya Lebanon na katika ukanda wa Gaza. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, na kubwa tunatazama jinsi Urusi inavyojipanga kutatua mzozo wa Israel na Palestine. Mimi ni Adamu Hussein, usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani.